Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi wajaba lahu alwujud kama wajaba lahu as-sujud wa faddala minhu kulla mawjud المتقدم بصفة الجلال والجلال صفاته السميع البصير المجزئ بكل ما تصورون به. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'd. Ndugu zangu, imma baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuniafikisha kukutana tena kwa mara nyingine katika darsa yetu hii adhim, tukizungumzia tafsirul ahlam au ta'wilul ahlam, tafsiri za ndoto. Jambo hili ni katika sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qassama ar-ru'ya ala thalathati aqsam, kwa sababu yeye mwenyewe mtume sallallahu alayhi wasallam amezigawanya ndoto katika mafungu matatu. Na wanawachuoni wa ndoto wakasema, lau ndoto ingekuwa jambo la kupuuzwa, jambo la kipuuzi, ni jambo lisilofaa, lam yakun lihadha taqsimu maana, basi kusingekuwa na maana yoyote kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kuleta mgawanyo huu. Mtume alipozigawanya ndoto katika mafungu matatu ni kuonyesha ndoto ni jambo la kupewa umuhimu, ni jambo lenye maana, ni jambo lenye faida. Na ndio maana tunaanzisha darsa kama hizi za tafsiri za ndoto. Ndoto ni taarifa unayopewa wewe mwotaji juu ya jambo zuri ili ufanye harakati ya kuliendea hilo jambo zuri, au unapewa taarifa juu ya jambo baya ili ufanye harakati ya kulikimbia hilo jambo baya. Na harakati zenyewe zinafanyika vipi? Basi unachukua tahadhari kwa dua au kwa kutumia dawa. Ndiyo faida ya ndoto. Kama vile Nabiullahi Yaqubu alayhi salam alipomtahadharisha mwanawe Yusuf, akamwambia, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Ewe mwanangu, ndoto yako hii usije ukaihadithia kwa ndugu zako, watakufanyia vitimbwi. Hakika shaitani kwa mwanadamu ni adui aliyedhahiri. Kwa hiyo hapa Yaqubu alikuwa anamhadharisha mwanawe Yusuf baada ya kuwa ameota na ndoto hiyo ikawa inabashiri sharafu, inabashiri cheo kikubwa, inabashiri hadhi, ikibashiri utume, ndio anampa tahadhari. Kwa nini? Kwa sababu kila mwenye neema hakosi watu wa kuihusudu neema hiyo. Kwa hiyo unapoota isiishie kuota tu, lazima ufahamu tafsiri ya kile ulichokiota ili uweze kuweza kuchukua hatua za haraka. Kama ni ndoto nzuri ufanye harakati kuyaendea hayo mazuri, na kama ni ndoto mbaya basi ufanye harakati kuyakimbia hayo mabaya. Basi leo tutazungumzia alhayatu walhasharatu wa dawabul ardi, zile ndoto zinazohusisha majoka na wadudu wenye kutambaa ardhini na wanyama wa ardhini. Tuone mtu anapoota nyoka, anapoota mdudu anayetambaa ardhini kama nge au mende au wale wadudu wanaofanana na hawa au wanyama wa ardhini, ndoto hizo zinabashiri nini? Ama alhayatu, ama zile ndoto zinazohusisha majoka, Muhammad ibn Sirini, bingwa wa ndoto, anasema fa innaha a'dau, ndoto hizo mara nyingi huwa zinabashiri maadui. Yaani wewe ukiota nyoka basi jua kwamba ulomuota ni adui, mara nyingi huwa ni hivyo. Kwa nini ndoto ya nyoka imekuwa ni adui? Lianna ibilisi alayhi laana, kwa sababu Ibilisi aliyelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tawassala biha ila Adama alayhi salam, Alipotaka kwenda kumkhadaa baba yetu Adam, basi alivaa sura ya nyoka. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika shaitani ni adui yenu, basi na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui. Sasa kwa sababu huyu shaitani alivaa sura ya nyoka, ikawa yoyote anayeota ndoto ya nyoka basi huo ni uadui, ameonyeshwa adui yake. Inategemea tu yule nyoka amemuota akiwa katika hali gani. Na tunaambiwa wa adawatu kulli hayatin ala qadari adhmiha wa summiha, na uadui wa kila nyoka utakayemuota usingizini, basi tafsiri yake inategemea na ukubwa wa yule nyoka na ukali wa sumu ya yule nyoka. Kama nyoka uliomuota atakuwa ni mkubwa sana, basi hata adui yako wa kibinadamu pia atakuwa ni mkubwa, yani ule uadui utakuwa ni mkubwa. Na kama nyoka utakayemuota ni yule nyoka mwenye sumu kali kiasili, basi hata adui yako mashambulizi yake na vitimbwi vyake ni vikali. Kwa yoyote atakayeota nyoka, basi asikaye akabweteka, yafaa achukue tahadhari. Allah amemuonyesha adui yake, na inategemea yule nyoka atakuwa katika hali gani. Waqad takunu alhayatu sultana, lakini wakati mwingine mtu anaweza akaota ndoto ya nyoka ikawa yule alomuota ni mtawala. Waqad takunu zawjatan wa waladan, na wakati mwingine unaweza ukaota ndoto ya nyoka lakini ikawa uliyemuota ni mke au ni mtoto wako, hasa mtoto wa kiume. Na hii inafasiriwa na kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ndani ya Qur'ani, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, fahdharuhum, basi tahadharini nao, chukueni tahadhari. Na hapa ndio tunaona kwamba kuna umuhimu unapoota ndoto ya hatari, ndoto inayobashiri uadui, basi wewe uliota unatakiwa uchukue tahadhari kwa kuomba zile dua za daful balaa, kuondosha mabalaa, kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuonyesha uadui kupitia ndoto. Kwa bado tunarudi pale pale, ndoto ingekuwa ni jambo la kupuuzwa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asingeleta mgawanyo huu akasema ndoto zimegawanyika katika sehemu tatu. Tunaambiwa waman qatala alhayya, na yeyote atakayeota anapigana na nyoka au nazaaha au anagombana naye, qatala aduwa, ndoto hiyo inabashiri atapigana na adui yake wa kibinadamu au adui yake wa kijini. Maadhali wewe umeota unagombana na nyoka, nyoka anataka kukurukia na wewe umekamata silaha unamvizia, basi jua kwamba wewe utakuja kugombana na adui yako, awe ni adui wa kibinadamu au adui wa kijini. Fa in qatalaha dhafara biaduwihi, tafsiri inasema kama yule anayeota anagombana na nyoka, ikiwa yule anayeota anagombana na nyoka, kama atamuua yule nyoka kwenye ndoto, ni dalili ya kumshinda adui yake. Jambo zuri hilo. Wa illa daghathu, na kama nyoka atamfanyia timing akamuuma, nalahu makruhu min aduwihi, basi ndoto hiyo inabashiri atapata mambo mabaya, atapata jambo lenye kuchukiza kutoka kwa adui. Kwa wewe ambaye umeota unakimbizwa na nyoka na wewe unakimbia, ikafikia hadi nyoka akakugonga, ina maana adui yako wa kibinadamu au adui yako wa kijini tayari amekwisha fanikisha kukuingizia sumu za kichawi katika mwili wako. Na inategemea, maana tunaambiwa na uadui wenyewe biqadri mablaghi nahsha, kwa kiwango cha lile jeraha alilokutia yule nyoka. Kama uliumia sana, basi hata yale madhila yanayosababishwa na uchawi au miguso ya kishetani, madhila yatakuwa ni makubwa. Hiyo ndo maana yake. Usiridhike tu umelala umeota nyoka kakugonga, halafu wewe ukaona ni ndoto ya kawaida, utakuja kufikwa na madhila makubwa. Jitahidi sana kuchukua tahadhari mapema, na tahadhari yenyewe waendee mashekhe wenye kujua zile dua za daful bala, wakufanyie wewe ili uweze kuepukana na uadui huo. Na tunaambiwa waman raa hayata mayita, na yeyote atakayeota nyoka aliyekufa. Umeota nyoka amekufa, Amelala ardhini, fahuwa aduwun yakfihi Allahu sharrahu, basi huyo ulomuota, huyo nyoka ulomuota amekufa ni adui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuepusha na shari zake, bighairi haulin wala quwa, bila ujanja, bila nguvu. Lakini kuna ndoto nyingine hii, man raa kaannahu mallaka min sudil hayatil idhami jamaatin kabira, yoyote atakayeota amemiliki kundi la majoka, tena majoka yenyewe yana rangi nyeusi, kundi kubwa kabisa la majoka kamiliki, yeye ndiye anayamiliki majoka yale. Qada aljuyusha wanala mulkan adhima, ndoto hiyo inabashiri huyo aloota amemiliki majoka atapata fursa ya kuliongoza jeshi, lakini atapata ufalme mkubwa kabisa. Kama wewe ni kiongozi au ni mwanasiasa na labda pengine umeelekea katika uchaguzi, imefikia umelala ukaota ndoto umemiliki majoka na umeyafungia ndani ya nyumba, yani kwamba ni majoka yako yako chini ya himaya yako, basi hiyo ni dalili kwamba wewe utapata fursa ya kuliongoza jeshi na utapata fursa ya kupata ufalme mkubwa. Sio kila ndoto ya kuota nyoka tu inabashiri uadui, inategemea huyo nyoka umemuota katika hali gani, na ndio maana nilisema hivyo mwanzo. Sasa huyo anaota kamiliki nyoka, kwa hiyo ina maana atapata ufalme mkubwa na atapata fursa ya kuliongoza jeshi. Ni kama yule mtu ambaye anaota amemkamata nyoka kwa mkono wake wa kulia kamdhibiti. Ndoto hiyo inabashiri kupata daraja na hadhi. Kwa nini? Kwa sababu Nabiullahi Musa alayhi salam alipoitupa ile fimbo yake, iligeuka ile fimbo akawa ni nyoka mkubwa sana. Nabiullahi Musa alayhi salam akawa anaogopa kumshika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, khudhaha wala takhafu, mchukue wala usiogope, sanuiduha sirataha alula, tutamrudisha kama alivyokuwa mara ya kwanza. Ndoto hiyo hufasiriwa na aya hii. Ukiota umeshika nyoka bana, wewe utapata hadhi na daraja kubwa. Kwa hiyo ndio maana nikasema kule mwanzo, sio kila ndoto ya nyoka itabashiri uadui. Ndoto ya nyoka yenye kubashiri uadui kama vile wagombana na nyoka, wazozana na nyoka, nyoka kakukimbiza, nyoka kakugonga, hiyo ni hatari kubwa. Waman adkhala hayatan baita, na atakayeota amemwingiza nyoka ndani ya nyumba, makara bihi aduu, hiyo ni dalili kwamba adui yake atamfanyia vitimbwi, yani utafanyiwa vitimbwi na adui. Hiyo inaonyesha kwamba umemwingiza adui ndani ya nyumba, atafanikiwa kukudhuru. Kama sio kukudhuru wewe, basi ataidhuru familia yako. Waman raa annahu akhadhaha, na atakayeota amemshika, fa innahu yasiru ilayhi malu min aduwihi, mtu huyo atapata mali kutoka kwa adui yake, fi amni, kwa njia ya amani. Yani wewe ukiota umemshika nyoka, basi kama kuna adui yako unamdai na yeye alikuwa anataka kukudhulumu, basi hiyo ni dalili kwamba wewe utapata mali zako kutoka kwa adui yako kwa njia ya amani. Kama nilivyosema, hii inatafsiriwa na ile tamko la Allah subhanahu wa ta'ala aliposema khudhaha wala takhafu, mchukue huyo nyoka, mshike wala usimwogope. Waman raa kaannahu qatala hayatan ala firashihi, lakini kama mtu amelala akaota kama vile ameua nyoka kwenye tandiko lake, kwenye kitanda chake, matat imraatuhu, ndoto hii inabashiri mke wake atakufa. Wewe ni mwanamume umelala ukaota umemuua nyoka kwenye godoro lako, kwenye tandiko lako, ndoto hiyo usiridhike, sio ndoto nzuri, ni ndoto inayobashiri kwamba mkeo atakufa. Na yaliwahi kuwatokea wengi mambo kama haya, kwa sababu kumuua nyoka kwenye kitanda, na kule tulisema tafsiri ya nyoka inaweza kawa ni mke au mtoto wa kiume. Sasa wewe umemuua nyoka kwenye kitanda, basi jua kwamba mkeo atakufa. Wa in raa fi unukihi hayatan, na mtu ambaye ataota kwamba kuna nyoka amejiviringa kwenye shingo lake, faqata'aha thalatha qita'i, akamkata vipande vitatu akiwa kwenye shingo, fa innahu yutalliqu imra'atahu thalatha, ndoto hiyo inabashiri kwamba mtu huyo aliyeota kama anaye mke, basi itatokea tu sababu atampa mke wake talaka tatu. Ndoto zina faida kubwa sana. Ndoto ni darasa pana. Ndoto ina umuhimu mkubwa, kwa sababu haya unaweza ukayachukulia tahadhari kabla ya kufikwa na mambo na majanga. Lakini tunaambiwa Waman raa baitahu mamlu'ata min alhayati, yeyote atakayeota nyumba yake yamejaa majoka, katika nyumba yake kuna majoka yamejaa, kila kikanyaga mahala kuna majoka. La yakhafuha, lakini yeye hayaogopi yale majoka, hana hofu nayo. Fa innahu ya'awi fi baitihi a'da'ul muslimin, ndoto hiyo inabashiri mtu huyo atawahifadhi kwenye nyumba yake maadui wa Waislamu. Na inawezekana sio maadui wa Waislamu tu, yawezekana ikawa ni maadui wa jirani zake, maadui wa marafiki zake, na anaweza akafanya hivyo bila yeye mwenyewe kujua. Sasa atakapopata ndoto kama hii, ndio itampa bishara, itampa mwangaza. Nani kamhifadhi katika nyumba yake? Huenda ni adui ya jirani zake, ni adui ya ndugu zake, au ni adui ya Waislamu wenzie. Lakini tunaambiwa man raa hayatan tamshi khalfahu, yeyote atakayeota nyoka anatembea nyuma yake. Yani wewe unatembea, unaota unatembea, lakini nyoka anakufata kwa nyuma. Fa inna aduwahu yuridu an yamkura bihi, hakika huyo nyoka anayemuona nyuma, aliyemuota anatembea nyuma, huyo ni adui yake. Yawezekana akawa ni adui wa kibinadamu, au anaweza akawa ni adui wa kijini, anataka kumfanyia vitimbu. Yani wewe unaviziwa, kuna mwanadamu mwenzio au kuna jini anakuvizia. Sio ndoto nzuri. Ukiona yani wewe unatembea nyuma kuna nyoka anakufuata, umeota hivyo, basi jua kuna binadamu anayekuvizia kukufanyia uadui, na kama si binadamu basi atakuwa ni jini. Fa in mashat baina yadaihi, lakini kama utamuota yule nyoka anatembea mbele yako, au darat haulahu, au anazunguka pembezoni mwako, wewe unamuona, fa innahum a'da'u yukhalitunahu wala yumkinuhum madarratuhu, hakika hao ni maadui zako wewe waliochanganyikana na wewe, lakini hawana uwezo wa kukudhuru kwa sababu wako mbele, unawaona, wanakuzunguka, wanakuhofia, hawana madhara na wewe, lakini wale ni maadui vile vile, unapaswa kuchukua tahadhari mapema kabisa. Waman raa hayati tadkhulu baitahu wa takhruju min ghairi madharra, lakini yeyote atakayeota majoka yanaingia nyumbani kwake, yanatoka, yanaingia, yanatoka bila madhara, hayamdhuru, lakini yanaingia ndani ya nyumba, yanatoka. Fa innahum a'da'uhu min ahli baitihi wa aqribaihi, hakika hao ni maadui zake miongoni mwa watu wa nyumbani kwake na majirani na watu na ndugu jamaa zake. Yaani majoka yanaingia ndani ya nyumba, yanatoka, wanaingia, wanatoka, lakini hawana madhara na wewe, basi jua hao ni maadui miongoni mwa watu wa nyumbani kwako, miongoni mwa ndugu jamaa zako. Wa in raaha fi ghairi baitihi, na endapo atayaona majoka yale yanaingia kwenye nyumba, si nyumba yake, ni nyumba ya watu wengine, fal a'da'ul ghuraba, basi maadui ni wageni walokuja kumtembelea, basi ni lazima achukue tahadhari mapema ya kwamba hao si watu wazuri, achukue tahadhari. Huu ndio umuhimu wa kujua maana za ndoto. Lakini imehadithiwa vile vile, kuna hikaya imekuja kutoka kwa Ibn Sirin, na huyu ndio mfasiri wa ndoto mkubwa huyu, na si mfasiri wa ndoto tu, bali ni mwana wa chuoni alobobea katika masala ya hadithi. Tunaambiwa hukia anna rajulan, imezungumzwa ya kwamba kuna mtu mmoja ata Ibn Sirin, aliwahi kumwendea mwana wa chuoni huyu Ibn Sirin, faqala, akamwambia raaitu ka anna hayatan tas'a, mimi nimelala leo lakini nimeota kama vile ndo na nyoka anatembea, nimeota nyoka anatembea, wa ana atba'uha, lakini na mimi nikawa namfuata kwa nyuma, ye yuko mbele, mimi niko namfuata kwa nyuma. Fadakhalat juhuran, akaenda akaingia kwenye pango. Wa fi yadi mishatun, na mkononi kwangu mimi nilikuwa nimeshika kitambaa kama vile kile kitambaa cha mafua au kitambaa cha jasho. Fawadha'tuha ala aljuhri, kile kitambaa nikaenda kukiweka kwenye lile shimo, lile pango ambalo nyoka yule ameingia. Ni ipi tafsiri yake? Huyu bwana anamuuliza Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin akamwambia, akamuuliza, atakhtubu, wewe umechumbia mwanamke wewe? Yule bwana akasema naam, nimechumbia mwanamke. Qala Muhammad ibn Sirin akamwambia, innaka satuzawijuha wa tarithuha, hakika wewe huyo mwanamke uliomchumbia utamuoa, lakini baada ya kuishi naye kidogo atakufa. Akishakufa wewe utamrithi yule mwanamke, kwa sababu utaoa mwanamke mwenye mali. Fatazawaja, kweli kijana huyu akamuoa yule mwanamke kama ilivyofasiriwa.
Famatat an 7000 dirham, alipoishi naye kidogo, muda kidogo, yule mwanamke akafa, akaacha dirhamu 7,000. Na hizi dirhamu 7,000 kijana huyu akazirithi. Mambo haya ni kweli, wala si upuuzi. Ndoto si jambo la kupuuzwa. Kuna watu humu leo wanaota ndoto nyingi sana, inakuwa ni sababu ya kupatwa na ugumu katika maisha yao, inakuwa ni sababu ya kupatwa na ugumu katika maisha yao ya ndoa, katika familia zao. Kuna wengine mpaka imefikia wamepatwa na maradhi kwa sababu hawakuchukua tahadhari juu ya ndoto walizokuwa wakiziota. Kwa sababu kuna ndoto nyingine zinabashiri miguso ya kichawi, miguso ya kishetani, wewe huchukui tahadhari mpaka linakufika balaa. Kuna wengine wamefukuzwa kazi kwa sababu hawakuchukua tahadhari juu ya zile ndoto ambazo walizokuwa wakiziota, na hii ni hatari kubwa sana. Wa atat Ibn Sirin imraa, siku moja tena huyu Muhammad ibn Sirin, mfasiri wa ndoto huyu, aliwahi kuijiliwa na mwanamke mmoja. Faqalat, yule mwanamke akamuuliza, ya Aba Bakari, ewe Abu Bakar, mraatun ra'at juhuraini kharaja minhuma hitani, kuna mwanamke mmoja amelala akaota kuna mapango mawili, lakini kwenye hayo mapango mawili wametoka hayatani, nyoka wawili. Faqama ilaihima rajulani, wakawasimamia wale nyoka wawili, wanamume wawili, yani wale wanamume wawili wakasimama kuwasimamia wale nyoka. Wahtalaba min ra'saihima, wakawa wanakamua maziwa kutoka kwenye vichwa vyao. Yani wale wanamume wanakamua maziwa kutoka kwenye vichwa vya wale nyoka. Faqala Ibn Sirin, pale pale Muhammad ibn Sirin akawajibu wale mabwana akasema, alhayatu la tuhlabu labana, majoka hayakamuliwi maziwa bwana, nyoka hakamuliwi maziwa. Innama tuhlabu sumu, nyoka si vinginevyo, hakika si vinginevyo nyoka huwa anakamuliwa sumu, hiyo ni sumu. Wa hadhihi imra'atun yadkhulu alaiha rajulani min ru'usi alkhawarij, na huyu mwanamke atawakaribisha wanamume wawili miongoni mwa viongozi vya hawa makhawariji, viongozi wa makhawariji. Yad'uaniha ila madhhabihima, watakuwa wanamlingania afuate madhehebu yao. Wa innama yad'uaniha ila shatami sheikhani, na watamlingania awatukane mashekhe wawili. Hii ndiyo fasiri, na kweli ikaja kudhihirika ndivyo ilivyo. Kwa hiyo usia wangu ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, jitahidi sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafikishe. Mara unapoota tu, nenda kwa mwanawachuoni mtaalamu wa kufasiri ndoto, tena ambaye ni mcha Mungu. Maana unaweza ukampelekea ndoto yako mtu ambaye si mcha Mungu, mtu ambaye ni hasidi, ndoto ikawa inabashiri sharafu na neema, akakuhusudu wewe, ikawa ni sababu ya kuharibikiwa. Muendee mcha Mungu aliojaaliwa maarifa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kufahamu fasiri za ndoto, akufasirie, na atakapokufasiria akushauri nini cha kufanya juu ya ndoto uliyoiota. Na mtaalamu yoyote wa ndoto ukimwendea utafahamu tu pale unapomwambia shekhe, mimi nimeota, au sharran natawaqahu, atakuombea dua. Hiyo ndoto unaotaka kunihadithia kama ni ya kheri, basi Mwenyezi Mungu atukutanishe na hiyo kheri, lakini kama ni ndoto ya shari, basi Mwenyezi Mungu atuepushe na shari inayotokana na hiyo ndoto. Kisha ndio atakupa fursa sasa wewe umuhadithie ndoto yako. Baada ya kuwa amekupa tafsiri, atakuombea dua, na dua ambayo inafahamika kwa hiyo anayetakiwa kuombewa, yule aliyofasiriwa ndoto ni ile tasbihi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ina maana kama ni ndoto mbaya, basi Allah akuokoe kama alivyomuokoa Yunus, lakini kama ndoto nzuri, basi Allah akuwafikishe ili uweze kuyafikia hayo mazuri. Tukutane tena kwa mara nyingine katika darasa yetu hii adhimu ya fasiri ya ndoto. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.